Mpenzi mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, leo nilipenda tuangalie mada moja ambayo inazungumza ni wapi tunapokwenda na ni wapi tulipotoka. Wengi sana watu wanajua ni wapi tulipotoka na hawajui ni wapi tunakwenda, kwa sababu tunapotoka tunapata katika history na kuelewa kwamba ulipitia katika hatua hizi na kuona saa nyingine kwamba watu fulani walipita hapa, walipita hapa, hivyo unaweza ukaangalia kwamba je, kumbe ni wapi napokwenda. Lakini sasa nataka tuangalie katika uwanda mpana, kwa maana pia hata tulipotoka wengi hatujui kwa sababu sisi wanadamu tuko katika sehemu mbili, sehemu ya mwili na sehemu ya roho. Sasa katika sehemu ya roho kuna nafasi yake na katika sehemu ya mwili kuna nafasi yake. Ukiangalia sehemu ya roho, roho iliishi hata kabla ya wewe kuwepo, na mwili pia uliishi hata kabla ya mwili kuwepo. Kwa maana gani? Roho iliishi katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia mwili uliishi katika viuno, kuanzia viuno vya damu na katika viuno vya babu zako na katika system nzima mpaka wewe kuja kuzaliwa. Manake kuna vinasaba vyako ambavyo wewe viliishi hata kabla. Ulikuwa uwezo wako mkubwa ndio umekufanya leo hii wewe kuwepo hapo. Yaani ulijisi ambavyo ulivyokuwa unazidi kusurvive, kwamba ulitoka kwenye viuno vya Adamu ukaja viuno vya nani mpaka kufikia hatua kwenye viuno vya baba yako mpaka mwisho wa siku ukaja ukazaliwa. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa duniani, maanake wewe ni superhero. Lakini sasa wengi hatujui kwamba ni wapi tulikotoka na ni wapi tunapokwenda. Mwili wa mwanadamu wenyewe hauna maagano yoyote na Mwenyezi Mungu, lakini roho ina maagano na Mwenyezi Mungu, na ndio maana mwili wa mwanadamu wenyewe ukishamaliza kazi yake unakufa, lakini roho ya mwanadamu ikishamaliza kazi yake kuna kazi nyingine inapewa na Mwenyezi Mungu. Na kama imetenda mambo yaliyo mabaya, kutokana na vitabu vya dini vinavyozungumza kwamba kuna kifo pale, kuna moto wa milele. Sio kwamba roho itaungua afu itakwisha, kuna moto wa milele. Nini maana ya moto wa milele? Kwamba ile roho itakaa katika hali ya mateso milele yote, kwa maana yenyewe haiwezi ikafa, haiwezi kwisha, maana yake haikuanza na haina mwisho. Kwa hiyo unapozungumza na roho, maana yake unazungumza na kitu ambacho hakikuanza lakini pia hakina mwisho. Roho ni kitu ambacho hakina mwisho, lakini mwili ni kitu ambacho kimeanza na kinakwisha. Kwa hiyo ukiangalia katika upana huo, nadhani kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakipata. Lengo kubwa ni kujifunza. Lengo kubwa ni kujifunza. Kwa hiyo katika uwanda huo mpana lazima tuangalie katika sehemu mbalimbali. Mimi jina langu ni Dr. Robert Kaswiza na nakuletea mada ambayo inasema tujue ni wapi tulipotoka. Kipindi ni Mada Mezani na Dr. Robert Kaswiza. Nikukaribishe sana. Tuingie moja kwa moja kwenye mada.
Simameni imara.
Ukiangalia katika hali ya sasa hivi kumejawa na hofu na taharuki kubwa sana kuhusiana na janga la COVID-19. Yani wanasema ni kirusi wa COVID wa 19, ambayo yeye ni virus. Ukisema virus maana yake kundi la COVID, kundi la virus yule, maana yake ni virus pamoja na ni virus pia wa ukimwi pia ni virus. Ni virus ambayo ikiingia mwilini inapambana na seli zako, alafu baada ya kupambana na seli zile, seli zako zikishindwa, basi ule inakupa ugonjwa, inakupa udhaifu fulani, ambao ule udhaifu ndio unakufanya wewe upate tatizo. Kwa hiyo virus ni kitu ambacho kikiingia kinapambana na wale walinzi wako. Kwa hiyo tunapozungumza swala zima la virus, maana tunazungumza ni kitu ambacho kinakuja kupambana na walinzi wako. Kwa mfano, virus katika hali ya kibinadamu, maana yake tunaweza kumfanyisha kama vile jambazi. Jambazi anaweza kaja kwako akaharibu uchumi wako. Kwa hiyo cha kwanza anaua ulinzi wako, kama una walinzi anawapiga, akishawapiga anaingia ndani ya nyumba yako, anafanya uharibifu. Hivyo ndivyo alivyo virus. Kwa hiyo virus na huyu ambaye tunamuita Na jambazi ni vitu ambavyo vinafanana sasa. Kwa hiyo virus ndio anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunataka kuangalia kwamba ni kwa nini wimbi hili la corona limeleta tafaruku kubwa sana kwa watu. Watu cha kwanza ambacho kinawafanya waogope na washtuke, mwanzo kabisa, alikuwepo virus huyo wa ukimwi. Ingawa pia virus wa corona ameshaishi, aishakuwepo hata kabla, maana mafua hayajaanza leo pia. Kwa hiyo virus wa ukimwi ana miaka mingi sana tokea 90 nao kwa amegundulika, lakini mpaka leo hii hana chanjo. Hana chanjo kwa sababu gani? Maana virus yule pia ni biashara ya watu. Sasa kama ile ni biashara ya watu, yawezekana pia corona ni biashara ya watu, lakini sasa wanaangalia kwamba kama itaua wateja wao, kama itawaua wateja wao, manake ile market haitakuwepo tena. Na ndio maana imekuja chanjo ambayo ile chanjo haina uwezo wa kudhibiti virusi vya corona, lakini ina uwezo wa kupunguza makali ya corona. Kwa sababu gani? Wakidhibiti moja kwa moja ule ugonjwa wa corona, manake business itakuwa imekufa, maana ile ni business ya watu. Kwa hiyo katika mapana tofauti tofauti, huyu anasema wanakuwekea chapa, huyu anakuwekea sijui vitu vingi ambavyo vimesikika, lakini katika hali ya kawaida ukiangalia na maelezo ya wataalamu, ingawa hawawezi wakasema kwamba hii ni market ya watu, hatuwezi tukafanyeje tukaiua moja kwa moja. Kwa hiyo ukija ukiangalia chanjo ya corona ambayo imepatikana sasa, sio kwamba ni chanjo ambayo inakuja tuseme sio kwamba kwa mfano askari anakuja kumvamia jambazi, lakini kwa kuwa yule jambazi ana maslahi na askari, inabidi achelewe chelewe kidogo, ili pia anapotoka tu yule jambazi, akija yule askari, ionekane askari kafanya kazi yake, lakini alichelewa. Kwa hiyo ionekane kwamba askari sio hakufika kabisa, alifika lakini alichelewa. Kwa hiyo wanataka kufanya kwamba ionekane chanjo imepatikana, lakini haina uwezo wa kudhibiti vile virusi moja kwa moja, lakini ina uwezo wa kuvipunguzia nguvu, kwamba ionekane kwamba sio lazima utalazwa au utakufa kutokana na lile gonjwa, au utakufa lakini utaugua. Kama hautakufa na utaugua, basi wewe ndo market inakuwa imeanzia hapo. Market mnaweza mkafanya biashara sasa kwamba kuna dawa zitagundulika ambazo zitakuwa zinatibu ule ugonjwa wa corona unapokuwa umekuingia, sababu hautalazwa wala hautakufa. No, inategemeana na afya yako, unaweza ukalazwa lakini usifikie hali ile ambayo wanaizungumza kwamba usifikie hatua ile ya kutumia mitungi ya oksijeni na nini, maana pia ile mitungi ya oksijeni inatia hasara serikali. Kwa hiyo kama inatia hasara, maana yake hamna faida ambayo mtaitengeneza, maana mtatengeneza hasara. Kwa hiyo hakuna serikali ambayo itakubali kwamba tutiwe hasara afu tununue na hizo dawa na ni market, hili ni market. Kwa hiyo imeonekana kwamba ipunguzwe kidogo, kisha punguzwa kidogo, ila kisitoke, yani kisiishe, kiwepo. Kwa hiyo utapandikiziwa ile chanjo, manake kinapungua nguvu. Kisha pungua nguvu, manake wewe unakuwa sehemu ya biashara. Sasa mna uwezo wa kufanya biashara sasa, mkawa katika swala zima la business. Kwa hiyo chanjo tunaiona katika upande huo, lakini wengi wanajua chanjo ni chapa. Of course chapa mpaka sasa hivi chapa zipo, tunaishi ndani ya chapa. Kwa sababu ulimwengu tulionao ni wa chapa. Kwa maana saizi watu tuna namba. Bila namba mtu hakupati. Maana yake siku hizi kila mtu ana simu ya mkononi, na ile simu ya mkononi ina details zake zote. Kwa hiyo ni namba yako ya mkononi. Kwa hiyo tayari watu tuna namba. Na tayari tunaishi katika ulimwengu ule, hata kama upendi unauishi. Maana tayari mimi ninapozungumza, nazungumza kutumia kamera, wewe unatumia simu, na utanitazama, utanisikiliza kupitia simu, ambayo simu ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetengenezwa na hao na nguvu hizo hizo. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba 666, hata majira ambayo tunayatumia, hata masaa tunayoyatumia ni 666. Kwa mfano tuangalie kwamba labda kwa nini 12, 12, ambayo wewe ukisema 12 maana yake wanakuambia kwa kizungu pale wanaandika 6. Kwa hiyo mimi saa yangu ikisema 12 mimi nisome ni saa 6. Sasa utakuja kushangaa kwamba je, kwa Kiingereza 12 ndo 6?
Kwa hiyo ni different kabisa. Ni different. 10, ikiandika 10 kwenye saa yangu mimi nasema ni saa 4. Saa 4 kivipi? Yaani 10 kwa Kiingereza ni 4. Kwa hiyo unakuta sisi tunaishi katika ulimwengu wa sita sita mpaka saa hizi, lakini katika sehemu tofauti tofauti watu tunashindwa kujua kama tunaishi kwenye sita sita. Kwa sababu labda nikufafanue kidogo, unaweza kuwa labda nimekuacha. Mtu ukisema 10 ni saa 4. 10 ni saa 4. Kwa hiyo ile 4 ambayo ndo namba halisi ukiitoa kwenye 10 unabakia na 6. Sasa saa nzima ile saa 12, saa 12, yani nikiandika saa yangu 12, mimi nasema ni naweka 6 ndo nisome kwamba ni 12. Ile 6 ndio saa halali. Kwa hiyo nikitoa ile 6 yangu saa halali, kuna 6 nyingine pale ambayo ni ya Mungu wa sita sita. Kwa hiyo bado tupo katika ulimwengu huo, na watumishi wengi wanaishi katika ulimwengu huo, na watu wengi wanaishi katika ulimwengu huo. Ni kitu ambacho hakihitaji kisomo kikubwa sana, lakini kinahitaji upeo mkubwa wa uwezo wa kufikiria. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba leo nilikuwa nakuletea mada tofauti tofauti, lakini mada kubwa ni kwamba wapi tunapokwenda na ni wapi tulipotoka. Jina langu ni Robert Kaswiza. Tafadhali endelea kunifuatilia. Nachukua break fupi, nikirejea tunakuja katika kipindi kinacho.
Mada Mezani na Dr. Robert Kaswiza.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, ni kwa mara nyingine tena baada ya break fupi tunarejea katika mada lakini mada ni nyingi sana na ningependa tuangalie mada tofauti tofauti kwa ajili ya kujenga na kujipambanua vizuri kiakili. Unajua sisi wa Afrika tunapenda sana kushikiwa akili. Mada mezani ina uwanda tofauti tofauti. Tunapenda kushikiwa akili kwa sababu gani? COVID-19, corona ni kirusi, virus. Virus tunavyojua anaambukizwa. Ni sawa. Lakini ukimwi wanakwambia ni ukosefu, ni upungufu wa kinga. Yaani ni ugonjwa ambao likiingia ndani ya mwili wako linafanya wanakuambia ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa unakuja unaangalia kwamba je, lile gonjwa limeshaingia ndani kwangu, yaani ile hali ya mimi kukosa kinga inakuwaje niweze kumwambukiza mwingine upungufu wa kinga mwilini? Yaani kwa kuwa huyu ana upungufu wa kinga na huyu ana upungufu wa kinga, sasa inakuwaje upungufu wa kinga uambukizane? Yaani mimi nikuambukize upungufu wa kinga. Lakini tuache hayo manake kwa sababu gani hatujajua hata dawa ya ukimwi inasumbua watu wengi? Kwa maana kwanza hatujajua ukimwi ni kitu gani. Tukijua ukimwi ni kitu gani, dawa ya ukimwi ingeshapatikana. Lakini walificha pale kwamba ukimwi ni kitu gani kwa ajili wazidi kuendelea kutengeneza hela. Na ngoja nikwambie kitu kimoja leo, sababu nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe Mtanzania mwenzangu. Katika swala zima la vidonge vya kuongeza siku, ule ulikuwa ni mpango. Ukimwi ulipokuja mara ya kwanza ulikuwa na kasi kubwa sana. Ulipokuwa na kasi kubwa sana ukaua watu wengi sana. Ulipoua watu wengi wakaona sasa huu ugonjwa unaua sana. Na sisi lengo letu ni kufanya biashara na wale wagonjwa au mataifa ambayo yana wagonjwa. Tufanyeje? Tutafute chanjo. Tutafute chanjo ya kumeza. Yaani vile vidonge unapomeza ni kama vile chanjo. Ambayo ile chanjo inachokifanya kazi yake ni kupunguza ukali wa vile virusi. Kwa hiyo ukipunguza vile ukali wa vile virusi, kwanza wao watatengeneza market kubwa. Kwa maana wataambukiza watu wengi zaidi. Kwa sababu gani? Tayari yule mgonjwa hataonekana. Maana mwanzoni ilikuwa inawezekana kabisa ukimwi kuisha. Yaani ule ugonjwa ambao unaitwa ukimwi kuisha. Yaani hiyo virus, HIV virus ilikuwa inawezekana kabisa kuisha. Lakini sasa walipoona kwamba ikiisha hii virus, maana yake business itakuwa imekwisha na tukawa tumefeli. Kwa hiyo tufanyeje? Tulete vidonge vya kupumbaza wale wadudu ili wafanye kazi kwa utaratibu, si kwa kasi. Ili akifanya kazi kwa utaratibu, Yule mgonjwa carriers wa nani wa HIV asiweze kuonekana mbele za watu ili aweze kuambukiza tupate wateja wengi zaidi. Maanake lengo ni biashara, business. Kwa hiyo wakaleta vidonge. Kwa mfano ziko nchi baadhi ambazo zilikataa vile vidonge visiingie nchini kwao kama Kongo. Kongo kuna yani maambukizi ya ukimwi yako chini, kwanza yanaelekea hata kuisha, kwa sababu tayari wale wagonjwa wakipata wanaugua, wanakufa, kwa maana hamna uwezekano wa kufanyaje wa kupata vile vidonge vya kupumbaza ile virus. Kwa hiyo ile inafanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo katika ule ule mtiririko wa ukimwi, wa HIV ndio mtiririko ule ule ambao unafanyika leo kwenye corona. Corona imeonekana ikija ina kasi kubwa, inaua mteja. Kwa hiyo ukiua mteja tayari hauna uwezo tena wa kufanya business na taifa lolote. Kwa hiyo tulete vidonge ambavyo, tulete chanjo kwanza, tupandikize kitu ambacho kitampunguzia nguvu yule kirusi, afu kitapompunguzia nguvu ile corona mwilini kwake haitatoka, itaishi ndani yake. Kwa hiyo itakuwa inamletea ule ugonjwa wa mara kwa mara, mafua ya mara kwa mara. Alafu baada ya kwamba plani A imefaulu, wanakuja na plani B kwamba kuna dawa sasa ya kutibu huo ugonjwa endapo umeupata katika hali ambayo hauwezi kwa nani sana, lakini utakusumbua. Sasa kuna dawa ambayo inaweza ikafanyaje ikakutibu. Sababu ilikuwa ni ngumu kuleta dawa ya kukutibu wakati ule ugonjwa unaua kabisa wakati huo huo, na ionekane dawa imegundulika mapema, wangeona sasa kwamba kuna shida kidogo. Alafu vile vile tayari unampoteza mteja kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo katika hali hiyo, kwa hiyo unajikuta kwamba tayari kwamba tumeruhusu corona iishi na sisi tayari na tumeruhusu chanjo ziingie. Rais aliyotoka madarakani mwanzoni, Magufuli, alikataa swala zima la chanjo
Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa.
kwa sababu anajua wazungu sio ndugu zetu. Wazungu is not, sio ndugu zetu kwa sababu kwanza hata ukiangalia rangi zetu ni tofauti. Ingawa tunasema hatuwezi kusema kwamba ubaguzi wa rangi, hapana. Rangi yetu sisi ni tofauti na wao. Sisi ni supernatural, supernatural color. Rangi yetu ni bora zaidi hata ya kwao wao ambao ingawa wao wameitangaza sana ile rangi kuonekana rangi nzuri, na ndio maana hii rangi nyeusi unaweza ukaitengeneza kuwa nyeupe. Lakini nyeupe huwezi ukaifanya kuwa nyeusi. Kwa hiyo pia vile vile hata ukiangalia ni namna gani rangi hii ina uwezo wa kuvumilia shida na kila kitu, utagundua hii ni rangi ambayo ni ya taifa la Israeli. Swala hilo la taifa la Israeli nimekugusia tu, lakini kuna siku nitakuja nikwambie kwamba mwana wa Israeli ni sisi Waafrika, ndo taifa la Israeli. Lakini kwa sababu za hapa na pale ni kama vile labda nikugusie kidogo, tuseme ni kama vile leo hii ukichukua Watanzania wote ukawatoa kwenye hii nchi, ukawatoa kwenye hili taifa ukawapeleka sehemu nyingine, haitageuza kwamba hii sio Tanzania. Na ukachukua watu wengine ukawaleta hapa wakaishi, hata kama ni Wakongo au Warundi, itaonekana wale wanaoishi pale ni Watanzania kutokana na ile nchi ni Tanzania. Kwa hiyo wana wa Israeli na taifa la Israeli, sababu Mungu anabariki taifa na sio nchi. Unapozungumza taifa maana unazungumza watu. Lile taifa ni watu, maana haliwezi likawa taifa likawa halina watu, maana ile ni pori. Kwa hiyo Mungu anabariki taifa lake. Kwa hiyo hata kama tukitoka hapa tukaenda Marekani, Marekani itabarikiwa. Itakuwa na mali, itakuwa na dhahabu, itakuwa na kila kitu. Vingi vitagundulika hapa. Hata tukitoka tukaenda sehemu fulani, lile taifa litabarikiwa. Litakuwa na kila kitu. Kwa sababu gani? Kilichobarikiwa ni lile taifa, ni wale watu, ni wale wana wa Israeli, na sio nchi. Kwa hiyo nchi ya Israeli sasa hivi ni Tanzania, kwa maana wana wa Israeli wanaishi hapo. Na sehemu Na wapo wamegawanyika sehemu mbalimbali wana wa Israeli katika uso wa dunia, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba atawatawanya katika mataifa, lakini baadaye atakuja atawarudisha, na pale watakuja kushika na wapata kukaa muda mrefu, patakuwa ni mwisho wa dunia. Kwa utakuja uangalie kabisa kwamba mwana wa Israeli ni mtu gani, ingawa wengi itakuwa ngumu sana sababu tumeshakalilishwa vingi kupitia filamu na kila kitu. Maana wengi mpaka leo wengine wanajua kwamba Yesu ni mzungu. Kwa hiyo ni namna gani waliweza kuibeba akili zetu, wakatupa uhuru wa miguu na mikono, lakini wakatunyima uhuru wa akili, wakazifunga zile akili zetu katika mfuko wa lambo nyeusi, tukatupwa pale, maana tunaona giza. Kwa hiyo na mfuko haukuwa mmoja, ni mingi. Kwa hiyo kila siku tunajitahidi kufungua mifuko wa Afrika, tunafunguka kidogo kidogo, itatuchukua muda, lakini si kwamba sisi hatutafunguka kabisa, lakini tutafunguka. Wachache tumeshaanza kufunguka, na sisi tunafanya juhudi na bidii ya kufungua wengine ambao bado wamefungwa. Kwa hiyo utaangalia katika sehemu hiyo. Kwa hiyo swala kubwa ni COVID. Kwa hiyo COVID inakuja kuweka utawala mwingine kupitia hiyo hiyo kwamba ni business, lakini inakuja kuweka utawala mwingine kwamba hili ujulikane kwamba wewe ni mchangiaji wao au ni miongoni mwao au ni mtu wao katika business, lazima uwe na chanjo, na utapokuwa na chanjo uwe na cheti ambacho kile cheti sasa ndio utakuwa unaonyesha katika kufanya biashara zako na kadhalika. Kwa hiyo tunapokwenda si hapa, yani chanjo si hiari kama wanavyosema. Tusidanganyane sana, si hiari kama ambavyo tunazungumziwa. Wanazungumza kwamba ni hiari kwa ajili ya kupunguza pressure. Wanapunguza pressure ya watu, lakini wakisema kwamba ni lazima pressure itakuwa kubwa, na mlipuko utatokea. Kwa hiyo lazima upunguze pressure. Ukitaka kufungua soda yenye gesi lazima uitulize kwanza, hata kama uko unakimbia nayo uitulize zeni uifungue taratibu. Kwa hiyo saizi wanakwambia ni uhiari, lakini hakuna hiari pale katikati, ila kuna ulazima. Lakini wapo wachache ambao watakataa, bora kufa kuliko kuchanja. Sasa wale sijajua watakuwa ni watu wa namna gani katika vitabu ambavyo vilizungumzwa na watu ambao waliishi katika time travel, katika muda wa mbele. Maana watabiri wengi waliishi katika muda wa mbele na ndio maana waweza kutabiri yale ya mbele. Hilo pia ni jambo jingine. Sitaki kukupoteza katika swala hilo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni namna gani sisi wanadamu tunaweza tukafika sehemu fulani ambayo itakuwa ni sehemu salama sana kwetu. Na ndio maana katika wimbi hilo hilo la hiyo chanjo wameibuka watu wengi sana ambao wanapambana na zile sauti kubwa. Ingawa sisimizi ni mdogo sana, lakini anajaribu kulipiga jiwe kubwa kwamba hata kama sitakupiga sana, lakini imani kakipigo kadogo utakuwa
Utakuwa umekasikia.
Simameni imara.
Sawa sawa,
Chanjo hazifai.
tumekuelewa.
Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa.
Ni kweli baba,
Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana.
kweli
Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana.
hatubabaishi.
Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu.
Anajitahidi kutoa sauti kubwa ili wasikike katika dunia. Jamani, mimi sina la ziada, muda wangu umekwisha. Jina langu ni Dr. Robert Kaswiza, na tafadhali endelea kufuatilia. Subscribe, nifuatilia, share, ni wape na wengine habari hizi njema, comment, weka chochote ambacho unaona tufanye na nini nikuletee, alafu vile vile unaweza uka like, yani ukapenda ambacho nimekizungumza ili kunitia nguvu. Mpaka wakati mwingine niseme mimi sina la ziada. Bye bye.
Mada mezani na Dr. Robert Kaswiza.